Utakuwa umeisikia sauti yake kwenye hit single ya Uncle Waffles ambayo yuko pamoja na Tony Dualdo, Yayu pia. Sauti ya kike inayo rap kwenye ngoma hiyo ni ya Chley. Jina lake halisi ni Siphesihle Nkosi na anatokea katika mji uitwao Daveyton kwenye manispaa ya Gauteng nchini Afrika Kusini, na ndiye aliyeshirikishwa na Diamond Platnumz kwenye wimbo wake Shu. Chley ni binti mdogo sana, ametimiza miaka 18 Juni 14 mwaka huu. In fact, Diamond Platnumz alikuwepo kumpongeza na kupop champagne pamoja.
Legal.
Damn shit.
Hey, Shabab.
It's a celebration, ladies and gentlemen. Play some music.
Celebration.
Play some music.
You don't have to take the whole sip. You can just take.
We're zombie. We're zombie.
Yeah.
Play tenda insta play nyimbo. Happy birthday to her.
Shu unakuwa ni wimbo wake wa kwanza kushirikishwa na msanii mkubwa nje ya Afrika Kusini kama Diamond Platnumz, na hakika hiyo ni bahati ya mtende kwake, sababu hana muda mrefu kabisa kwenye game. Alianza kufanya muziki rasmi mwaka 2021, ingawa akiwa mdogo alikuwa akiimba shuleni, kanisani, nyumbani na hata kwenye misiba. Ameanza kupata umaarufu kwenye muziki wa mapiano Afrika Kusini mwaka jana akiwa bado sekondari, akisoma katika shule iitwayo Unity. Wimbo wake uliompa jina Afrika Kusini ni Kankan Kankan ambao alimshirikisha Musa Keys. Familia yangu ilikuwa na wasiwasi mwanzoni sababu walidhani kuwa muziki ungenivuruga nikiwa shule, lakini sasa hivi wananiunga mkono kwenye kila uamuzi naofanya, alisema kwenye mahojiano na tovuti ya Benon City Times. Ninaenda darasani nikiwa sipo studio sababu shule ni kitu muhimu mtu anaweza kukipata siku hizi. Mwezi ujao ataachia wimbo wake mpya uitwao Vuka. Wakati Afrika Kusini akiwa ameshajitengenezea jina lake, kushirikishwa na Diamond kunamfanya asogee mbele zaidi hasa katika nchi zingine. Na ndio maana amemshukuru Diamond Platnumz kwa kushirikishwa katika Shu kwa kuandika a huge shout out to Simba. Diamond Platnumz, you are the best, akaweka emoji ya kushukuru pamoja na ya love. Alafu akasema otherwise let's stream Shu out now. Kinachosubiriwa sasa ni video ili watu waweze kuona action ambazo wanazifanya katika ngoma hii. Lakini kiukweli katika muziki wa mapiano, Chley Nkosi kwa sasa moja kati ya waimbaji wanaotisha wa moto kabisa, akiwa bado na umri mdogo mno. Kwa hiyo future yake ni kubwa. Imagine ndo ana miaka 18, lakini tayari ameshirikishwa na Diamond, kashirikishwa na Uncle Waffles, kafanya kazi na Musa Keys na jina lake linazidi kuwa kubwa zaidi.